YouTube channel. This is BBAT, Beyond Being a Teacher. Leo niko na show kali sana. A boy I started teaching in class 3 is grown now in form 1, so nimemvisit anionyeshe amekuwa akifanya nini and all stuff like that. So karibuni. Hi Adrian. Sasa leo nimekuja kukutembelea. Nasikia umeweka biashara noma sana. So nataka unitake through the process, uniambie like bla bla bla. Wewe ni show stuff tu zako. Aha. Kumekuaje?
Kumekuwa poa.
Aha.
Hii shop ilianzanga pale mwisho nje ya gate.
Aha. Pale nje ya gate.
Alafu ikafungwa ikaletwa hapa.
Aha.
Venye corona ilianza, ilifungwa tu immediately after shule zilifungwa.
Aha. Aha.
Haikufunguliwa mpaka after like 5 months later.
Aha.
Ndio tukarestock kila kitu tukafungua.
Mkarestock kila kitu.
Saa tuko tu on and about, tunauza ice cream, popcorn, snacks.
Who makes the popcorns?
Mi natengenezanga popcorn majioni jioni hivi juu.
Aha. Unauzia watoi wakipita.
Hata watu wakubwa wananunua.
Yeah, by the way, they are usually tasty, yeah.
Watu wakitoka job wanachukua tu wanaenda nayo home.
Aha.
Aya, which one do you want?
Natengenezanga pia popcorn zina taking like 5 minutes to pop. Inauzwanga kuanzia 10 bob kwenda juu. So nikishamaliza napima tu, alafu na add salt.
Nipatie wafer.
So watu buy ice pop sana.
Ay, watu wanapenda ice pops.
Sasa
Watu wanazipenda.
Eh, hata watoi.
Ah. Hata watu, hata wababa wakubwa tu.
kuna baba wakubwa wengine wanakujanga hapa
Eh, hata watu wakubwa.
Serious, wababa tu wakubwa.
jioni,
Wait mama, hata watu wakubwa wanapenda
Aha.
anafunika mdomo alafu anakwambia nisaidie ice cream.
ice pops.
So ziko tu trending saa hii.
Bado ndio hiyo wafer, nipe wafer.
Watu wako addicted
Kwanza sasa hivi
Patie wafer moja.
nazo.
penye kuna hot weather inakaa. Yeah.
Hii ni snack and candy shop mainly.
It's a snack and candy shop mainly. Juu sioni cereals, maunga ni nini. It's just a candy and snack shop. Ah, so it was your idea that you want to do this other than kukaa idle.
Unajua kukaa kwa nyumba na parents.
Haileti shangwe. Kwa nini mnatuogopa? Hmm? Ama mnaona mmeingia teenage, so mnaona wazai wanaleta stress.
Sio hivyo, like most of the time mom anakuwa kwa nyumba na daddy akikuja pia kwa nyumba.
Aha. Aha.
Sa
Unaona space, ile space.
hakunanga kitu ya kuongelelea, watu tu wamekaa.
Wamekaa tu ni kuangalia TV, mwingine ako kwa simu. So unaona it's better you do something that will bring profit. Do you do your online?
Online classes nafanyanga kwa nyumba, naamkanga 7, zinaanza 8.
Unafanya hapo ama unafanya kwa hao? In the morning. By the way, hujatuambia tuko form ngapi?
Niko form 1 Sunshine.
Which school are you in? Sunshine in Lang'ata. Aha, that's a nice school.
Naamkanga 7, classes zinaanza 8 mpaka 2.
Aha. Mpaka 2.
Saa hiyo mama anakuanga ashafungua, alafu nikishamaliza anakuja kumsaidia, anarudi kwa nyumba ama anafanya kazi yake.
Anarudi kwa hao. So tuseme umekuwa of help to your parents. Hujakuwa kwa stress na hii corona, unataka kuhepa kwenda kwa estate, sijui raundi mwendani ni nini.
Hata sitokangi nje.
Utokangi nje. That is a good character. By then nimekufundisha kutoka class 3, so I know some of your characters. Ulikuwanga tu kaboy ka chilled tu, kako tu uko tu poa. So uliona tu uanze biashara other than kukaa. Na nimeona mafridge hapa nje, hapa nje unauza nini?
Hapo nje ni fridge ya soda ya Coke.
Okay.
Masoda, energy drinks, Monster, hizi soda kubwa na Minute Maid na juice.
Aha. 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 So,
Alafu ile fridge ya ndani tunaweka zile excess zenye hazitoshei hapo.
Zenye hazitoshei nje.
Yeah.
Na unaweza sema biashara imekuwaje?
Biashara imekuwa sawa.
Imekuwa poa.
Tukifungua fungua ndio watu bado hawako wanajua, so
Unajua tena watu walikuwa quarantine kwa hao wanaogopa kubuy stuff juu wanafikiria.
hata watoto, unajua watoto ndio kuja hapa sana.
Aha. Ndio, by the way, hizi candies na snacks mostly wenye wanabuy ni watoi.
Na hawako wanatoka nje.
So wamefungwa kwa hao, hawawezi come kubuy. Yeah, sure. So unaweza advise aje au mabeshte zako wanakuview kwa YouTube channel? What can you really advise them?
Mi naweza waambia tu wasikeep idle home. Wanaweza fanya tu biashara ndogo ndogo na wakeep busy other than kuzurura zurura nje. 'Cause sahi kuna corona. Watu wengi hawa believe corona iko juu hawajaiona wenyewe.
Sure.
But ikishawa hit ndo watajua. Kama mimi nakuanga hapa most of the time nasaidia parents na pia napata pocket money yangu. So all I can tell them is don't engage in funny funny businesses and surround yourself with the right crowds. Na pia kukaa kwa nyumba sana sio poa. Kama mimi natokanga nje once in a while ku ride bike.
Sio poa.
Juu Lazima pia uexercise kidogo.
So umesikia venye amekwambia. So even an idle mind is a devil's workshop. So always keep yourself busy. Toka, tembea, kama unaweza panda tumboga hapo nje, panda. Do stuff that are positive, that are making you grow positively, not things that are making you to be someone who is lazy, you can never grow. So umesikia venye tumesema. So before we even continue, before we even wrap the show, kindly subscribe. If you are new here, karibuni sana and asante for coming to my show. Always keep subscribing and put the notification bells on so that anytime I post a new video, you get the notification. So this show was a wrap. Till next time, bye bye.